Kwangu mimi kwanza siasa ni namna ya kuwezesha au kufacilitate maendeleo yaende mbele, kutoka maendeleo ya wananchi yaende mbele kutoka pale ambapo wananchi walipo. Na kimsingi siasa inatakiwa iwe translated au itafsiriwe zaidi kwenye vitendo ambavyo vinakwenda kusaidia zaidi maendeleo ya wananchi. Kwa ujumla, kwa mkoa wa Manyara, ninaweza nikawa na maoni tofauti tofauti, lakini generally au kiujumla kuna wabunge ambao wanajitahidi pamoja na madiwani wanajitahidi kuhakikisha kwamba wanafanya siasa, lakini siasa ambazo ni za maendeleo, na kuna wengine bado. Lakini tukizungumza kama nilivyosema, tukizungumza generally, mkoa wa Manyara bado haujawa na investment za kutosha au vitega uchumi vya kutosha ambavyo vitaweza kusaidia wananchi waweze kujikwamua kutoka kwenye umaskini. Tunazungumza haswa haswa tunazungumza vijijini. Tunategemea kwamba kwa sababu uchumi mkubwa wa mkoa wa Manyara unabebwa na kilimo pamoja na madini pamoja na wanyamapori. Tulikuwa tunategemea kwamba angalau kuwepo na uwekezaji mkubwa zaidi ya sasa hivi hapa tulipo, ambao unatokana na mazao ya kilimo tunayo yalima, ambayo wakulima wanayalima. Kwa mfano viwanda vya kuchakata mazao ya kilimo kwenda kwenye bidhaa ambazo ni bidhaa ambazo zimetengenezwa kutoka kwenye mazao ya kilimo. Kwa mkoa wa Manyara tunalima, wakulima wanalima sana alizeti, lakini kuna viwanda vichache vidogo vidogo sana vya kukamua alizeti ambavyo hata ukiangalia ajira yake ambayo inatokana na hivyo viwanda ni ajira kidogo sana. Lakini tulikuwa tunategemea kwamba angalau kuwepo na viwanda vikubwa kama kile cha Singida, kwa sababu tukikusanya alizeti kutoka wilaya zote za mkoa wa Manyara tutapata ni alizeti nyingi sana. Mkoa wa Manyara tunalima mahindi mengi sana. Kwa hiyo tulikuwa tunategemea angalau kuwepo na kiwanda kimoja kikubwa cha kuchakata unga wa mahindi au kuchakata mahindi kwenda kwenye unga ambao utakuwa packed ili uweze kuongeza thamani ya yale mahindi. Lakini sasa hivi tukiangalia mahindi mengi yananunuliwa na wafanyabiashara ambao wanatoka nje hapa na wengi wanatoka Kenya. Kwa hiyo tunahamisha ile tunasema wealth au utajiri kutoka Manyara kupeleka mahali pengine in terms of raw materials au hivyo. Nikiangalia kwa mfano mji wa Babati, tulitegemea mpaka sasa hivi tuwe tumeshakuwa na stand kubwa nzuri tu. Sasa hivi tuna traffic kubwa sana ya magari yanayotoka mikoa karibia yote ukanda wa Ziwa, yanayotoka ukanda wa nyanda za juu kusini, magari yote yanayokwenda Arusha yanapita hapa. Kuna malori mengi sana ambayo yanapita hapa kutoka hizo sehemu nilizotaja. Ni pamoja na hii mikoa hapa katikati hapa Dodoma, Singida, Tabora, pamoja na Morogoro na Dar es Salaam. Sasa stendi tulionayo ni stendi ambayo haina hadhi kwa kweli ya kupitisha haya magari yote. Ukiangalia idadi ya magari yanayopita, mabasi tuseme yanayopita kwa siku ni zaidi ya mabasi 100 kwa siku yanayokwenda pamoja na kurudi. Kuna mambo kadhaa ambayo yamefanyika, siwezi kusema kwamba hayafanyiki. Kuna baadhi ya wanasiasa kama nilivyosema mwanzoni wanajitahidi kujitahidi at least kuwezesha maendeleo kuja. Nilikuwa naangalia mfano swala la barabara ile ya kutoka Karatu kupitia Mbulu kwenda Haydom kwenda nadhani mpaka Simiyu.
Ninakumbuka Mheshimiwa mbunge wa Mbulu Vijijini, Mheshimiwa Flatei, kipindi kile wakati bunge linazungumzia hiyo barabara, nadhani halikuizungumzia na haikupitishwa kwenye ile budget, lakini angalau Mheshimiwa Flatei alifanya kitu cha tofauti kabisa, kitu ambacho ni very unique, kupiga sarakasi bungeni, na baada ya kupiga sarakasi angalau ile barabara ikakubalika, na sasa hivi imeshaanza inajengwa. Kwa hiyo hayo ni maendeleo, angalau Manyara sasa inafunguka, na hiyo ni mbinu mojawapo ya kuchochea maendeleo. Lakini nahisi kwamba maeneo mengine na waheshimiwa wengine bado wanatakiwa wafanye kazi kubwa zaidi ya kuhakikisha kwamba Manyara inafunguka. Sehemu nyingine ninaweza kuizungumzia kwa ile positive way ni Kiteto. Mbunge wa Kiteto kwa kweli anajitahidi, na huwa naangalia kwa mfano namna anavyowashirikisha wananchi kwenye maendeleo, shughuli za maendeleo, lakini pia namna anavyowapa taarifa wananchi wake, haswa pale inapokuja suala la yeye kuwa na michango bungeni. Na ukweli Mheshimiwa mbunge Kiteto amekuwa na michango mingi sana bungeni, ambayo mingi imekuwa positive na imeleta matokeo chanya haswa kwa wananchi wake.
Sasa hivi tuseme ukweli, Manyara na Tanzania kwa ujumla, siku hizi hakuna siasa, kuna ulaghai. Kwa sababu hawa viongozi wanapotaka nafasi za uongozi wanatoa ahadi nyingi ambazo baadaye hazitekelezeki au wanashindwa kuzitekeleza. Pia wanaangalia vile vitu ambavyo vinagusa labda mtu mmoja mmoja. Sisi nia na madhumuni ya kumchagua kiongozi yote ni kutuletea maendeleo kama jamii kwa upana. Kwa mfano, unamchagua kiongozi wakati watu labda wana shida hapa, sijui njaa imeingia, analeta gunia mbili tatu za mahindi. Lakini je, mahitaji ya watu wa Babati ni mahindi? Wewe ukuta hao wanaopewa mahindi hawana barabara, hawana maji, lakini yeye haendi kuwasemea kule bungeni, kwa sababu yeye akishapata nafasi anaangalia yeye binafsi ananufaikaje, sio wale waliomchagua anawasaidiaje. Ndio maana utaona wakati wa kampeni kuna harakati nyingi, ahadi nyingi, zawadi nyingi, motisha tu, ili mtu anaangalia, kwa Kiswahili tusemeje, yani ni kama jiwe la kukanyagia tu kwenda mahali fulani. Waingereza wanaita stepping stone. Yani yeye wananchi anawafanya kama ni nyenzo tu ya kumfikisha mahali fulani. Akishafika huko kazi imeisha, hana habari nao tena. Anasubiri wakati mwingine wakuja wakutaka kwenda tena, anawarudia akiangalia shida za mtu mmoja mmoja, huyu hana chakula, huyu sijui hana nini. Ndio maana unaona wakati wa uchaguzi harakati zinakuwa nyingi. Kwa hiyo kwa ujumla siasa za Manyara naona kama hazina tija. Zimekuwa na ulaghai mwingi, udanganyifu mwingi, lakini utendaji ni hafifu. Tumeona viongozi sio tu wa Manyara, hata wa kitaifa, wakishaingia madarakani basi unaona mambo yanaendelea bungeni huko. Watu wanazungumza vitu ambavyo havina tija. Watu wanazungumzia habari ya wake wa marais na waziri mkuu wastaafu kupata bonus, lakini hao tu ndio wanafaa kupata nini hii kinua mgongo na kuna watu wametumikia nchi hii, wamepata tabu, hawafikiriwi. Nchi hii tukizungumzia wafanyakazi tunaishia rais, makamu wa rais, waziri mkuu, tumemaliza. Lakini kuna watu wanafanya kazi, kwani hiyo urais ni taasisi? Kwani walikuwa peke yao? Walikuwa na watu wengine. Hao watu wengine mbona hawafikiriwi? Tunaanza kufikiria vitu vya ajabu. Hao ndio aina ya viongozi ambao unaona wakishachaguliwa wakiingia kule bungeni wanafanya vitu vya ajabu. Hatukutegemea kama watu wanaenda kupitisha mswada wa ajabu namna hiyo, wakati watu wana matatizo chungu mzima. Watu nchi wanalia matibabu ghali, hawana dawa. Badala ya kufikiria namna gani unatatua hilo tatizo, wewe unafikiria namna gani ya kwenda kuongezea maji baharini. Mke wa rais, rais mstaafu ana shida gani? Kiasi kwamba mke wake naye aende akapewe marupurupu. Waziri mkuu mstaafu ana shida gani? Kiasi ambacho mke wake naye apewe marupurupu. Hii ni matumizi mabaya ya kodi ya Watanzania.
Wapinzani unawaeleza nini?
Wapinzani.
Vyama vya upinzani.
Unajua sasa nchi hii nao uwanja wa siasa hauko sawa. Watu wanakuwa unajua hao wanasiasa karibu wote tu, wapinzani, Hawa ambao ndio tunasema sijui ndio walioko madarakani, mimi naona wanafanana, kwa sababu nao wanasema, lakini wakipata nafasi nao hakuna kitu ambacho wanafanya. Wanafanana nao hao.
Nini kifanyike?
Kifanyike ni sisi wapiga kura kubadilika. Sasa hivi wapiga kura inatakiwa tuwe na elimu ya kutosha kujua kwamba nani anasema kweli na nani anakudanganya. Na je, hiyo ahadi anayeitoa yeye ana uwezo wa kuitekeleza? Sio anatoa ahadi tu ili wewe apate kura yako. Baada ya hapo mtu anakuambia nitakuletea barabara. Anakuleteaje barabara yeye mbunge kwa mfano wa jimbo? Kwa sababu swala la barabara ni swala la kitaifa, sio kwamba yeye ndio anaweza akaleta. Inabidi wizara ipeleke bajeti kule wizarani, kule bungeni, ijadiliwe, ipitishwe, alafu ndio utekelezaji sasa uje. Kwa hiyo sasa mtu anapokuambia atakuletea barabara, wewe inabidi umuhoji, unatoa wapi barabara? Au mtu anakuambia mkinichagua mimi nitawaletea maji. Kwa vipi? Lazima umuhoji, wewe unatuletea maji kwa vipi?
Kwa sasa hivi navyoona tunavyokwenda kuna mabadiliko makubwa, kwa sababu zamani ilikuwa tukienda kufanya siasa nani harakati zetu kule vijijini katika kufundisha wananchi labda kujua haki zao na wajibu wao ni nini katika kuleta maendeleo ya nchi hii, unakuta ilikuwa tunapata tabu sana kuitishiwa mkutano na wale viongozi wa vijiji au wa kata, lakini kwa sasa hivi wao ndio wanatuita kwamba bwana, hebu njoo hapa kwangu uje uzungumzie swala la ukatili wa kijinsia, hebu njooni hapa kwetu mje mzungumzie kuhusu mambo ya mirathi. Tunaona analeta matatizo sana hapa, watu hawana uelewa mkubwa, na au sheria ya ndoa au ya ardhi. Sasa ukienda zamani tulikuwa tukienda tukifanya mikutano ile haswa kwenye vijiji, unakuta kwanza kunakuwa na malalamiko mengi kwamba wananchi wanawaambia kwamba bwana, siku hizi nani hatujasomewa mapato na matumizi bwana, sasa hivi mwaka kitu kama hicho sasa hivi hakipo. Kwa mfano, nimewahi kuitwa, madiwani wengi tu wameshanipigia simu na kuniita kwenda kufundisha mabaraza yao ya kata ili yajue wajibu wao ili waweze kufanya kazi kwa ufanisi, ili watu wao wale kusiwe na malalamiko pale ndani ya kata yao. Sasa unaona imekuwa vice versa. Zamani ilikuwa tunakwenda inakuwa tabu sana kupata mikutano, lakini sasa hivi tunaitwa kwamba kuna mkutano sehemu fulani, kama una nafasi tunaomba uje, hasa uje uzungumzie jambo fulani. Kwa hiyo utaona kwamba wao wamebaini kwamba katika eneo langu tatizo la mirathi limekuwa ni tatizo la muda mrefu. Au wametusikia wakati tukitoa matangazo yetu katika redio, tukitoa elimu katika redio, wakitusikia basi wakipata tunaacha namba zetu pale. Wakipata namba zetu wanatupigia, wanasema sisi tuko sehemu fulani bwana, hebu unaweza kuja tukapata hiyo elimu huku, ukatutolea hiyo elimu huku, niite mkutano lini, mnapanga, mnakubaliana, unakwenda unafanya kazi ile vizuri. Na nafikiri wameshagundua kwamba watu wakielewa wanakuwa hawawasumbui, inakuwa rahisi kuwaongoza kwa sababu anazijua zile sheria, anajua haki zake na anajua wajibu wake. Akijua wajibu inakuwa ni rahisi mno yeye kuweza kufanya shughuli zile za maendeleo. Akiitwa kwenye mikutano anakwenda. Kwa mfano tulikwenda kijiji kimoja tukakuta malalamiko kuhusu baraza la kata. Sema baraza letu la kata linatoa maamuzi, wale watu sio nani hii, sio waadilifu. Lakini tukajaribu sasa kuongea na wale wananchi na kuwaelewesha baraza la kata linapatikana vipi. Tukakuta kwamba baraza la kata sheria inavyosema ni kwamba halmashauri ya kijiji inateua watu wawili au watatu, inapeleka kwenye mkutano mkuu. Mkutano mkuu unamteua mtu mmoja, huyo ambaye atakwenda kuungana na vijiji vingine kwenye baraza la kata wakithibitishwa na ODC. Tukaona kwamba kama baraza la kata ni bovu, basi wao walichagua mtu mbovu, kwa hiyo kosa ni lao, sheria iko vizuri. Kwa hiyo sasa hivi wameshajifunza. Ile zamani ilikuwa wakienda kwenye mkutano, mtendaji akitoa maelezo labda mapato na matumizi, ile ipite ipite, hamna, lazima wahoji, kwa sababu tayari wana mwanga mwanga ambao unawaelekeza kwamba wajibu wao wewe kufanya hivi na viongozi wao wanawajibika nini kwao. Kwa hiyo wana uhuru wa kuhoji na mikutano inaitishwa. Kwa hiyo mambo yamebalance.
Unauonaje uchaguzi sasa wa serikali za mitaa, uchaguzi unaokuja na uchaguzi mkuu wa 2025 kwa mazingira haya ambayo unayaona ya wananchi kuwa na uelewa?
Uchaguzi kwa kweli utakuwa hot kwa sababu watu wameelewa, watu wanaelewa. Kama kweli kuna kiongozi ambaye kidogo ana Anayumba, analegalega, ya kwake itakuwa ngumu, kwa sababu watu sasa hivi wameelewa na wanahoji na wanajua unachofanya.